Anaitwa Furaha Chengula, anatuletea visa na mikasa alivyopitia kwenye ndoa yake.
Kwa jina naitwa Furaha Chengula. Nilitaka mchumba mwanaume ambaye asiyekuwa na utajiri, yani asiyekuwa na kipato. Tuanze kuchuma kwa pamoja. Mwaka unaofuata tulifunga ndoa tarehe 1 mwezi wa 10. Tuliishi kwa miezi kadhaa tu, kisha baadaye nikahamishwa nikapelekwa kwenye nyumba ambayo ipo kwa mama mkwe. Nikaendelea kuishi na mama mkwe kwa pamoja, lakini bado kuishi na mama mkwe kulikuwa kuna changamoto kubwa sana. Mama mkwe nilimkuta akiwa na mjukuu mmoja.
Basi bwana, mume si akafuata utamu wa mdogo mtu, akaamua kutembea na mdogo wake na mke, yaani shemeji yake, tena mpaka kupata mtoto.
Kwa muda sikuwa nabahatika kupata mtoto. Nilikuwa napata tu mimba inaporomoka, baada ya miezi mitatu inaporomoka. Baadaye mama mkwe akawa ameanza kunizungumzia zungumzia, kunitusitusi ya kuwa wamelipa mahali zao zinazaa, mimi nimekaa tu.
Kuna vitu hutakiwi kukosa, ni pamoja na kikisa cha Furaha Chengula. Mara baada ya kupatapata mali kidogo huku na huku, zikapatikana kesi, wakapelekana mahakamani, Furaha huyo gerezani.
Nikahukumiwa mwaka mmoja, nikaenda gereza la Rwanda Mbeya, nikaenda kutumikia kule. Nikawa nimebakiza kama siku 11 hivi ndio nikawa natoka na msamaha wa rais. Nilipotoka na msamaha wa rais nikarudi, nikaja nikakuta yeye ameoa mwanamke mwingine anaendelea kuishi naye.
Waswahili wanasema ugumu wa maisha ni kipimo cha akili.
Siku nyingine ikaja ikatokea ndoo yangu moja nikakuta tu haipo, nikajua wezi wameniibia. Kumbe ni ndoo ya maji.
Ndoo ya maji. Ndio.
Kumbe akawa amepitia wifi yangu ameibeba.
Naomba nikuambie tu usikose kufuatilia kisa na mkasa cha Furaha Chengula kupitia Kifanga TV. Subscribe, weka notification on, tukutane huko YouTube channel ya Kifanga TV.